Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV? Mimi ni Zedi ninayekuletea mastori yote yanayojili hapa town na nje ya nchi. Of course leo bana na story fulani ambaye ni mzuri na ambaye inafundisha vizuri zaidi. Nadhani utakuwa hujakosa na ukiwa wa kwanza kabisa kufuatilia story zangu ambazo ninazozifanya, au sio? Bana, leo nimetembelewa na mgeni, ni superstar mkubwa mkongwe. Na kwanza nimefurahi sana kumuona kwa sababu ni mchapakazi. La kwanza, la pili anajituma sana katika kazi zake ambazo nilizozishuhudia. Ya kwanza kabisa ni ya Saradini ambaye nilikuwa naipenda na nilikuwa naiona kwamba ipo katika ubora mzuri zaidi na katika Utanzania mwingi sana ambao umetufundisha. Kwa sasa nikaona sio mbaya, huyu mtu nikamtafuta na niendelee kupiga naye mastori mawili kuyajua mengi kutoka kwake. Okay, leo niko na mgeni ambaye natamani kumtaja lakini acha ajitambulishe mwenyewe. Unatamani kumuona? Basi usikose, subiri kwanza tupige naye story alafu tujue nini ambacho kilichokuwepo leo. Mgeni, umedamshi kwanza.
Kawaida tu Bob, namsai kawaida tu, yani kawaida.
Kwanza umependeza sana, yani umependeza sana sana sana. Hongera kwa hilo.
Yeah, fresh, kawaida yangu Bob.
Ni kweli.
Kawaida yangu, yani kawaida yangu.
Karibu sana Fadhaget TV leo.
Yes. Nashukuru sana kwanza. Kwanza unajua kitu kimoja nataka kuongea kwanza. Nimejikuta nimekupokea kwa style ambayo tayari naigizia kwa sasa. Sasa najikuta vitu vinaenda vinanipeleka peleka, naanza tu kuongea tu yes Bob, yes Bob. Ni kitu ambacho kipo sasa hivi kwenye damu. Nakifanya. Okay. Naitwa July Tax. July Tax ndio jina langu la kisanii, lakini jina halisi naitwa Mfaume Abdul Hassan.
Oh.
Yes, July Tax jina tu la sanaa, lakini nilikuja kuanzia utotoni huko.
Basi safi. Bana, anaitwa July Tax, leo tuko naye hapa na nadhani kitakuwa kitu kizuri zaidi, umemshuhudia kwa macho yako, na dondosha comment yako kuhusu July, kwa sababu July ni msanii, ni mkongwe na ambaye anajituma sana katika kazi, lakini tulimuona kimya kwanza hapa. Tunaweza tukapata mawili matatu July. Bana, nimekushuhudia sana kwenye kazi zako nyingi sana, lakini kibaya zaidi ambacho nilichokuwa nakiona nilikuwa uko kimya. So mimi kama shabiki yako nilikuwa na mawazo sana kuhusu wewe. Unaweza ukaniambia nini kiliendelea hapo na ukimya wako?
Ni kweli nilikuwa kimya kutokana na soko letu lilivyo. Unajua soko limefanya tuwe kimya. Unajua sanaa Kitanzania sa filamu ilikuja ikabadilika ghafla. Wasanii si wenyewe binafsi, tuseme soko liyumbe. Kwa ile makampuni yaliingia kuwadanganya wasanii. Nielewe vizuri kwanza kwamba acheni na makampuni fulani, si ndio tunakuja kuweza zaidi ya fulani na fulani. Kuna makampuni yalikuja yakamponda mpaka Steps, yakaponda GMC, yakapata mimi Mwanza akaanza kufunga mikataba na mimi. Sawa, nikafanya picha kama 3 4 kama tutakulipa zaidi ya milioni 100 au 200. Baadaye makampuni kumbe hajiwezi. Na tumeapa picha, matokeo yake makampuni yakaja yakafilisika, hana chochote wala lolote. Sasa watu tukaanza kuumia. Sasa soko likawa limeyumba, hatuna kazi. Makampuni kuja matapeli watu. Shanifahamu. Kwa hiyo ina maana tayari soko liliumba kwa vitu vingi ambavyo vimetupa sana, vinanipa machungu mpaka leo. Zaidi ya milioni 100 nimepoteza kwenye sanaa kwa sababu ya kudanganywa na makampuni ambayo hayajui chochote, yani anakuja tu lakini haelewi. Yeah.
Kwa wakati huo ulikuwa unao wanafunzi wako ama ulikuwa mwenyewe tu unajitegemea?
Nilikuwa na wanafunzi wangu kanda ya Ziwa wengi tu. Kwa mfano kama ninavyokuambia, kuna kina Baraka Da Prince, kuna H Baba, kuna wengi, Saladini, Eriki, wasanii wengi. Yaani mimi na wasanii zaidi ya tuseme kama 700 ambao nimewatengeneza, nimewatoa. Wako ndani ya nchi, wengine nchi za nje.
July, umeanza sanaa mwaka gani?
Okay. Nikisema mwaka, mimi nitasema kama mimi sanaa nimeanza toka nazaliwa.
Mimi nataka kwanza kujua kwamba yani, kwa sababu hata mimi pia kazi yangu nilikopo nayo naweza nikasema kwamba nilianza kipindi fulani ndo nilikuwa naipenda mpaka leo nimeamua kufika hapa. Kwa hiyo nilikuwa natamani zaidi kupata ukweli kutoka kwako kwamba kama mwaka 2000, yeah.
Labda sema tu kwamba hivi kwa kifupi, sanaa ya kuigiza nimeanza tuseme 2001.
Aha.
2001 ndio nimeanza.
Sawa.
Na katika kuanza huku nimetoka upande wa muziki na nini kabisa kwa niingie kwenye kuigiza. Kuna maana 2001 hiyo ndio nikaenda nikaanza kurekodi picha 2002 mpaka 2003 na kuendelea.
Sawa, kumbe pia unafanya music, ni kipaji ama umesomea?
Muziki nilisomea kidogo sana, nilisoma bado niko akademia.
Unajua shule ambazo nilikuwa nasomea, ambayo nilikuwa nasomea mimi nimesomea nje ya nchi. Babangu alikuwa ni balozi, anafanya kazi ubalozini. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunaishi Ivory Coast. Lakini ina maana sasa wakati tuko shuleni tukiwa bado wadogo ndio nilianza kusoma vitu vyote kuanzia sanaa ya kuigiza mpaka filamu.
Mimi nimekujua katika sanaa ya filamu, lakini unasema kwamba kumbe una talent nyingine ambayo ya muziki.
Yeah, yes, kwa sababu nikisema hivyo mimi ndio msanii wa kwanza kanda ya Ziwa kwanza kutoa albamu, kuuza kwa GMC ambaye ni Mamu. Msanii wa kwanza kanda ya Ziwa nilikuwa ni mimi. Unaona? Kwa ina maana wakati natoa albamu wasanii wote unaona kanda ya Ziwa ambao walikuja watu wakahiti huko baadaye. Yaani mimi nishatoa siku nyingi. Ushanielewa? Kwa hiyo nilikuwa msanii wa kwanza kutoa albamu, ndio baadaye nikaamua kuingia tu kwenye filamu. Baada ya kuona watu wakanishauri sana filamu unaweza zaidi ya muziki. Kwa hiyo nikaanza kuwatengeneza vijana, wao wakawa naimba, mimi nafanya filamu. Yes.
Na katika masuala yako ya filamu, nani ambaye alikuwa anakushawishi mpaka na wewe ukaamua kufanya filamu na ulianza na nani?
Mtu ambaye alinishawishi sana alikuwa ni mtangazaji wa Radio Free, alikuwa Zuberi Msabaha.
Basi sawa. Na music, ulishawahi kufanya kazi hata mbili tatu ambazo zikasikika?
Yes, nilifanya nyingi tu. Kama nimesema kama mimi nilikuwa mtu wa kwanza kanda ya Ziwa kutoa albamu. Na maana nikisema mtu wa kwanza, hao na kina Fidiki wote kina nani wamekuja nyuma yangu. Mshanisema vizuri, mimi nishafanya muziki siku nyingi na nikaweka albamu sokoni na ikauzika.
Okay, na baada ya kufanya filamu ulipata mafao yapi yani yakakufanya wewe kuwa na hatua fulani?
Okay. Filamu ambayo kidogo imenipa kidogo mafanikio ilikuwa filamu ya Saladini.
Ya Saladini?
Ya Saladini ndio imenifanya kwamba hata nchi jirani wakanitambua, nchi nyingi mpaka Amerika. Kwa hiyo nimefanya mialiko mingi, nimetembea sehemu nyingi, hata watu wakiingia YouTube wanakuta kama Juli kafika hapa, kafika hapa kwa sababu ya filamu ya Saladini. Kwa hiyo ndio filamu ambayo ilinipa mafanikio asilimia kubwa.
Tuseme kwamba ni hiyo tu ya Saladini au kuna nyingine?
Nyingi nimefanya, lakini nasema kwamba hiyo ndio ilinitambulisha mimi kwa sababu nilikuwa msanii wa kwanza kwa Tanzania kwanza kuchukua tuzo Magic Africa ni mimi. Msanii wa kwanza kuchukuliwa kwenda kufanya show wa filamu nchi za nje ni mimi. Mimi baada ya kutoka Kongo, Rwanda, Burundi ndio nikaja nikamwambia Steps naye akawapeleka kina Kanumba. Kwa hiyo Kanumba na Ray wameenda baada ya mimi kutoka Kongo. Wao wameenda 2010, mimi nikaenda 2008.
Kuna wasanii wangapi kwenye lebo yako?
Na wasanii kama 100 hivi ambaye nawafundisha kuigiza pamoja na muziki. Ya kucheza kung fu nini vyote vyote, yani mimi nawafundisha ngoma nini kila kitu nafundisha. Kwa hiyo na wasanii wasipungua 100 sasa hivi katika new generation ambaye ndio wamo kwenye season yangu mpya. Yeah.
Basi ongera sana. Unaweza kututajia kidogo tu kwenye hii season yako ya sasa hivi?
Yes, season ya sasa hivi inaitwa Nguva. Unaona eh? Na season ambayo tayari kwamba kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba nimejitahidi kufanya mabadiliko. Hawawahi kumuona Judy Tax akicheza picha anapigana ngumi, japo kwa ujuzi nilikuwa nao. Sasa nimefika mahali kama nikaona Watanzania wengi wanaweza kupenda picha za nje za Kikorea, wanapigana kidogo, uchawi kidogo, na nikajua mimi uchawi kwangu ndio umefika. Unaona eh? Sasa ndio nikaamua niongeze vitu zaidi. Nimetumia panga ambayo hakuna mtoto Mtanzania ameshatumia panga kwenye filamu.
Juli ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananiumiza kichwa sana, natamani kumuona hata siku moja ili kujua kwamba kupiga naye mastori mawili matatu, lakini leo niko naye. Nimwache vipi? Ah, siwezi kumwacha hata. Eh bwana Juli, dakika zetu zinaishia mwishoni hivi. Tunatamani kuwaambia Watanzania kitu gani ambacho umejiandaa na kipi ambacho unahitaji kuifanya kama surprise kwao. Shabiki zako wanasubiri kuona.
Kitu kikubwa ni season ya Nguva ambaye nimefanya mabadiliko. Nimerekodi kwa muda wa miaka 3.5. Mtanzania yoyote, hakuna Mtanzania amesharekodi filamu miaka 3 au miaka 2, hayupo. Kwa hiyo wa kwanza ni mimi. Sawa? Na sababu ya kufanya miaka 3 ni yale ambayo nilielezea nikiwa nchi za nje pamoja na hapa nyumbani kwa washabiki wangu, kwamba walisema kama Mtanzania hawezi kurekodi filamu miaka 3 au Mtanzania hawezi kurekodi filamu mwanamke anazaa ndani ya filamu mpaka mtoto anakuwa. Kwa hiyo kwenye picha yangu ya Nguva, yule Nguva amezaa mtoto akiwa bado mchanga. Yaani alianza kuwa na mimba, sawa, ile mimba ikaonekana afu na akazaa mtoto mchanga. Katika huyo mtoto mchanga akaonekana huyo mtoto pia tena amekuwa anaanza kunyonya mpaka anatambaa mpaka anasimama ndani ya movie hiyo moja, na ananyonya ziwa la mama yake yule mmoja. Sasa mtu anajiuliza kwamba kuanzia mimba, sawa, kachanga, kanatambaa, kusimama itakuwa muda gani? Wazazi wanajua hilo, lazima miaka 2 hapo na kitu na nusu. Kwa hiyo ina maana picha lazima ichukue miaka 3. Na hichi kinachosema hapa mtazamaji naomba awe anakiona. Yaani anakiona na atazame mwenyewe kwamba tayari, na kuonesha pia, angalia huyu mama ambaye ni Nguva kazaa mtoto mchanga ziwa hilo moja, na kafikia mahali huyo mtoto, sawa, Kazaliwa kachanga kwenye ziwa la mama yake, katambaa ziwa la mama yake mpaka kakua kasimama. Namuonesha mtazamaji, yeye anaona kama ni kweli. Hii tunacho.
Kuko niko kwa hey! Stop! Ha!
Nakupenda pia, nakutaka pia wewe. Tu I say ko poa poa sana. Mimi kiupande wangu mimi Juli hapa hichi kitu kwamba haizi kutoka mtu. Kwanza nitakuwa niko tayari kukesha na kupoteza time langu kuifuatilia hii movie kwa sababu bana sio poa, yani ni mzuka ambao unaweza ukafanya Juli kumtoa hatua hii na kumpeleka sehemu nyingine. Wewe mtazamaji unasubiri nini sasa? Kipando kama hicho hapo ushakiona kwa wakati huu, ni clip tu hiyo. Sasa fikiria picha kamili itakuwaje. Itabidi ukae mkaa kula na ujue kwamba siku gani kitiki tu. Usikose kusubscribe ili kupata story zote ambazo zinazojili hapa.
Usisahau.